Yeah, what's up, what's up, what's up?
Ndani ya uzi wa Tabora United.
Yaani unapozungumza wazalendo basi unazungumza na sisi. Na sisi huwa tunazungumza lugha moja. Lazima tukisapoti cha kwetu. Umeelewa? Na wakiambiwa tunasapoti cha kwetu, angalia jinsi leo Tabora tunavyosherehekea sikukuu ya timu yetu baada ya kupanda, hatimaye imewaleta Simba. Na Simba leo, Simba ana tabia ya kuhitaji damu. Si tumetangaza balaa. Simba akitaka damu, si tunamlambisha asali. Na Simba akisikia njaa, si tunampatia matoa. Umeelewa? Na niwaambie watu wa Tabora, tunaingia ndani kwa nguvu ya pamoja. Tunaingia ndani kwa nguvu ya pamoja. Umeelewa? Na pia niwaambie, kama leo Kitayosa atamvimbia Simba, mimi nitatoa zawadi ya kichifu. Tatoa zawadi ya kichifu. Tawapatia debe la nsansa Simba.
Una maana gani?
Waende nao.
Una maana gani? Una maana gani?
Nina maana moja. Leo Kitayosa tumejipanga. Tulikuwa tunatamani timu kubwa kubwa zije.
Mmejipanga kushinda, mmejipanga kufungwa.
Yaani kivyovyote kilolote lazima tutoboe. Umeelewa?
Simba
kipa, afe beki, lakini Kitayosa tunakwenda mezani Tabora. Oya mashabiki wa Tabora, piga kelele! Niache! Noma sana, noma sana.
Goli ngapi leo nakufa Simba?
Simba nataka tumchape mbili tu. Mbili tu zinamtosha.
Mbili?
Mbili.
Sio tatu.
Ni mbili tu.
Kwa nini mbili?
Kwa sababu watu wa Tabora tuna tabia ya ukarimu. Watu wa Tabora tuna tabia ya ukarimu. Watu wa Tabora tuna tabia ya ukarimu.
Simba wanasema wamekuja kwenye uwanja huu wakiwa wanajua historia ya uwanja huu kwamba wamejipanga leo hamtoki Tabora kwa mara ya kwanza mnapokuja.
Watakimbia, unaona kitu hiyo? Watakimbia, unaona hiyo kitu? Unaona hiyo kitu? Unaona hiyo kitu? Unaona hiyo kitu?
Mashabiki wa timu ya Tabora United wameingia kwa vibe kubwa, kwa vibe kubwa. Mashabiki hawaelewi, mambo ni moto. Tabora United hawaelewi, hawaelewi. Tabora United, mambo ni moto kweli kweli. Ni wana mboka, wanatinga, mashabiki wanacheza mziki, mashabiki wanaserebuka, mashabiki wanarukaruka. Tabora United wana maana gani hii? Mbona wamecheza mapema? Tazama serebuka hiyo. Mama we. Wana mboka. Tabora United hawana jambo dogo. Hawana jambo dogo. Mashabiki wa Tabora United wamerejea hapa nje ya uwanja. Shangwe kubwa, shangwe kubwa. Hakika, hakika shangwe hii ina maana. Hakika Tabora United wanarao jambo. Hakika ni wana mboka Wanyamwezi hawa kutoka hapa mkoani Tabora wameingia kitofauti, wameingia kuzima kelele za wana Simba. Cheki. Oh, wanakwambia haijaisha mpaka ishe. Ngoma za kimila, muziki wa kisasa, wanacheza tu, hawaelewi. Hakika Tabora United hawaelewi, hawaelewi. Mimi nataka nizungumze na wewe. Shangwe hii ina maana gani? Mchezo haujaanza lakini mnashangilia.
Yaani hapa mashabiki wa Tabora Revival na uhakika wa kumnyonga mnyama hapa hapa. Kwa chini ya goli mbili, hatuna utani naye. Sio baba yetu, hatumjui. Sisi mbele kwa mbele, lazima Vodacom tubakie.
Mbona mapema sana kabla ya dakika 90?
Tuna uhakika na timu yetu, usajili ulio bora, tuna uwezo, nia na sababu tunazo za kumpiga Simba.
Simba anakufa magoli mangapi leo?
Sio chini ya goli mbili, lazima tumuue. Goli mbili, si chini ya goli mbili tatu, lazima afe.
Kitu gani kinawapa jeuri nyie kuvimba na kurukaruka kuhakikishia kwamba mnaenda kushinda?
Usajili mzuri wa Tabora United, tuna wachezaji professional.
Wana Tabora.
Hey!
Wana Tabora, Nataka kumwambia, mnawaambiaje mashabiki wa Simba waliopo hapa?
Hey! Wenyewe wachukua jezi zao, watu wakajificha kabisa. Sisi tuonekane Tabora hapa. Hapa ndio nyumbani, tuna uhakika wa mambo yetu.
Naam, ni mashabiki wa Tabora United hawana jambo dogo. Na uniambie bana, shangwe limeanza mapema, ina maana gani?
Kwamba kwa majina yake Masacha Constantino, shabiki namba 1 Tabora United, tawi la stendi mpya. Ebane, Tabora imejipanga.
Tunaomba wajipange, wasije wakala janja janja. Hapa ndio Tabora.
Wenzao walitukimbia, hao tumewakamata, hawatoki. Wenzao walitukimbia Yanga, wenzao hao hawatoki leo, leo hawatoki. Tunawaambia mnakufa nyinyi na wachezaji wazee.
Beki afe beki afe nani, lazima ushindi tuchukue, lazima mnyama anakufa kwa mbili, iwe isiwe. Sawa. Mashabiki wa Tabora United wakiwa na kelele kweli kweli, wanashangilia kweli kweli. Naam. Mashabiki wa Tabora United wameingia kwa vibe la tofauti. Sasa sisi Mawengi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuletea kile ambacho kinaendelea katika dimba hili ikiwa ni nje ya uwanja. Hii ni Mawengi TV, mimi ni Karebo Mashaka.